Bana, siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kutangaza upya penzi lake lipya pamoja na mrembo kutokea huko nchini Nigeria. Tumeshuhudia siku ya juzi katika ndoa ya Jux pamoja na mke wake Priscilla. Msanii Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya mastaa wakubwa ambao walialikwa katika harusi ile, na tulishuhudia mambo mengi sana yalitokea, lakini pia watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali, kwa nini Diamond Platnumz amehudhuria tukio kubwa kama hilo bila kuwa na Zuchu pembeni. Lakini Mange Kimambi alikuja live na kuanika ukweli wote na kudai kuwa msanii Diamond Platnumz amegombana na msanii Zuchu baada tu ya Zuchu kutukanwa matusi ya nguoni na mchepuko wa Diamond Platnumz ambaye ni mrembo Rita. Basi unaambiwa Zuchu alinuna moja kwa moja na kuamua kumtumia Diamond Platnumz meseji kwamba anahitaji kuachana naye na wala hamuhitaji tena katika maisha yake. Na unaambiwa Diamond Platnumz na yeye binafsi akaamua kukaa kimya na wala hajahitaji kubishana na Zuchu, na mpaka leo hii wawili hawa wamenuniana moja kwa moja. Sasa unaweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz alihudhuria hiyo ndoa ya Jux pamoja na Priscilla huko Lagos nchini Nigeria. Unaweza kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz ameweza kuenjoy sana na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Diana Eneje ambaye huko Nigeria ni mcheza filamu, yani anaigiza. Sasa Diamond ameonekana kuvutiwa sana na huyu mrembo, lakini pia unaambiwa ni rafiki yake kipenzi wa mke wa Jux ambaye ni Priscilla. Sasa Diamond Platnumz akahitaji mawasiliano yake, lakini pia kitu kingine, Diamond Platnumz hakuhitaji kumaliza sherehe ya Jux bila kumsogelea yule mrembo na kucheza naye, na unaambiwa kitu ambacho Diamond alikifanikisha basi ni kucheza na huyu mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Diana Eneje. Na kitu kingine, Diamond Platnumz aliongea waziwazi na kudai kwamba mtu ambaye atakuja kumuoa mke wa pili basi ndiyo huyo ambaye anajiita Diana Eneje, na ametamani sana kuoa wa Nigeria kwa sababu namna ambavyo Diamond alikwenda kuhudhuria hiyo ndoa ya Jux huko Nigeria, basi amejishuhudia mambo mengi sana, lakini pia amedai wa Nigeria ni warembo sana, hivyo amevutiwa na wao, na zaidi amevutiwa na huyu rafiki wa Priscilla ambaye anajulikana kwa jina la Diana Eneje, na ameahidi mke wa pili atakwenda kuoa Nigeria na wala hawezi kabisa kupepesa macho mara mbili. Lakini pia ikumbuke wazi Zuchu pamoja na Diamond hawako sawa. Sasa watu wengi wakawa wamedai huenda Diamond Platnumz ameamua kuongea hivyo na atakwenda kumuoa huyo mwanamitindo, lakini pia ni mwigizaji wa filamu huko nchini Nigeria. Na ukimwangalia huyo Diana Eneje basi si haba kweli kweli, unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond amevutiwa na huyu mrembo na ameamua kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakika atakwenda kumuoa huyu mrembo, na ametamani sana kuoa huko Nigeria, kwani amevutiwa na tamaduni, lakini pia namna ambavyo wanavaa, namna ambavyo wanajiremba, basi amevutiwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na Watanzania. Tunaweza kusema Zuchu kwa kiasi kikubwa sana basi ana kazi kubwa kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Diamond ni kama vile hajali kile kitu ambacho kimetokea. Zuchu alidhani msanii Diamond Platnumz angemuomba msamaha, lakini isivyo kawaida Diamond Platnumz ameamua kupotezea moja kwa moja na kufata mambo yake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.